Shekhe, nasaha zako kwetu sisi ambao tunasikiliza ili darsa na ndugu yangu hapa na wengine ambao wataona klipu hii katika milima ya Uluguru na sehemu zingine ambazo itawafikia, na tunasihi vipi kwa hizi siku ambazo zinakuja katika kupokea mwezi wa Ramadhani?
Alhamdulillah, mimi niko Morogoro. Morogoro nzuri sana. Nasema Morogoro mji kasoro bahari, katika mlima wa Uluguru. Natoa nasaha wangu, Ramadhani ni mgeni kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Na Waislamu, Mungu ameamrisha sisi tukirimu mgeni.
Subhanallah.
Mgeni ya binadamu, bibi mgeni kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Ramadhani Mungu asema ayyam ma'dudat, itakaa kwenu siku chache kabisa. Sasa tumkirimu mwezi huu, tufurahi, tumkaribishe katika kufunga vizuri, kufanya ibada vizuri, kusoma Qur'ani vizuri. Mtu ajitahidi hata kila siku tatu amalizie khitma, kufanya dhikri, kumsaidia maskini, kutoa khairi, kumsaidia watu wanafanya mashindano ya Qur'ani, kuchangia, tumsaidia walimu wa madrasa na wayatima na wajane na watu wote mbali yote, tutoe msaada kumsaidia watu. Kwa nini? Ramadhani kila kitu inafanya inazidi zaidi ya 10 mpaka 700 mpaka zaidi. Mwezi utukufu Ramadhani ni mwezi wa musimu wa kufanya biashara na Mola. Watu wa biashara wana musimu wao wa biashara wao, hawalali, hawatulii, hawapumziki, wanahangaika ili musimu hii hawachune kupata hela. Lakini musimu wa kufanya biashara na Mola mwezi wa Ramadhani. Nasaha wangu wa Watanzania na Waislamu na mtu yote kwa hata nje wa Tanzania, tukaribishe mgeni wa Allah kwa furaha na kufanya ibada, sio kulala tu, sio kula tu, sio kucheza karata tu, sio kucheza mambo mengine tu, sio kuangalia filamu tu, kwa ibada na khairi. Na nasaha wangu wa vijana, tumeshazoea watu vijana, Ramadhani 10 ya mwanzo misikiti inajaa au 15, lakini mwisho umuone mtu. Vijana na Waislamu yote, fanyeni ibada, kaeni mbali na furqa na kuleta mfaraka katika umma. Na Watanzania na Waislamu wasisahau kumwombea nchi yetu. Amani hii tunayo, Mungu adumishe.
Amin.
Mimi kila mara narudisha mambo ya amani, manake na kuangalia jirani yetu Sudani, angalia Yemen, angalia Syria, angalia Libya, angalia Iraq, angalia Suria, nchi yote walikuwa na amani, lakini wamechezea amani yao, leo wanajuta kurudi amani ile, lakini hawezi kurudi, ni haihata. Tuombe Allah Taala atudumishe amani hii, maana kama Mungu tumkasirisha itatoa amani hii, hakuna mtu anaweza kuzuia amani, itaondoka tu. Lakini tuombe Mungu adumishe amani nchi yetu. Pamoja sisi tunafanya kosa, tunakosea, lakini atuhurumie, atudumishe amani yetu hii. Na tunaomba Mungu na nchi nyingine ambayo hata Muislamu sio Muislamu wamekosa amani hii, Mungu amrudishie amani, aishi kwa amani. Vile vile tuombee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na naibu wake, waziri mkuu na msaidizi waziri mkuu na wote watu wote wa serikali. Mungu amjie siha na afya, Mungu amjalie huruma, Mungu amjalie Subhanahu wa Ta'ala nguvu ili waendelee kutoa huduma kwa Watanzania. Hii nasaha wangu mimi leo natoa. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Salli allahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.